Katika sajili ambazo amezifanya Simba bado hawajapata mbadala sahihi wa Mohamed Hussein, lakini pia ukigusia kwa huyu Nabi Kamara ambaye pia ametambulishwa tu siku ya jana, yani huyu bado ni wa moto.
Unajua yani kiuhalisia kabisa huwezi kumpata mchezaji aina ile ile ya Mohamed Hussein. Yani of course huwa ni ngumu, lakini utahitaji upate fullback namba 3 ambaye ataweza kufanya yale majukumu ambayo anatakiwa kufanya as a fullback namba 3, ambayo yanaendana pia na mfumo wa mwalimu na kile ambacho nini mwalimu anakitaka, kwa maana ya timu yake icheze vipi, si ndio? Kwa hiyo players wapo wana sifa tofauti tofauti, kila mtu ana vitu vyake vya tofauti, lakini ile misingi ya fullback namba 3, je, inapatikana kwa huyo mchezaji ambaye tunataka kumsajili? Kwa hiyo so far anaweza asiwe the right replacement, yani asiwe kama Mohamed Hussein, lakini akatoa performance ambayo inaendana na kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo kwenye eneo la kushoto of course huyu Nabi Kamara, of course kwa mimi nilivyo mtazama, labda nimemuona akiwa bora sana akicheza ile eneo kwenye kushambulia, yani ile kwenye kuprogress, ile going forward, kwenye kumwaga maji, of course namuona hivyo, yani kwenye kushambulia ndio mzuri zaidi, lakini kwenye kuzuia sijamuona mara kadhaa akiwa bora sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo kwenye lile eneo nadhani kama ni kwenye game za kushambulia, kwenye games ambazo Simba ni dominant, ameikamata sana game, of course Neo Maema anaweza akawafaa kwa maana ya kuiprogress team going forward, kuongeza namba kwenye eneo la pembeni, maybe kupiga cross na kutengeneza nafasi, lakini kwenye kuzuia.